Watu 7 wamejeruhiwa na kupelekwa hospitali ya Kairuki kwa ajili ya matibabu baada ya lifti kuporomoka kutoka ghorofa ya 10 katika jengo la Millennium Tower lililopo Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Sasa jeshi la zimamoto na uokoaji limesema chanzo cha lifti hiyo iliyokuwa imebeba zaidi ya watu 10 kuzidiwa uzito. Nikinukuu moja kati ya kauli ambayo alizungumza kamanda wa polisi, anasema lifti ilizidiwa uzito na ilikuwa imefanyiwa matengenezo hivi karibuni, ambapo leo ilikuwa inajaribiwa na kulikuwa na fundi ndani. Sawa, sasa askari wa zimamoto na uokoaji Inspekta Msaidizi Muhammad kutoka Kinondoni amesema kilichofanywa na uongozi wa jengo hilo lenye ghorofa 25 ni makosa na kuwa hawakupaswa kufanya majaribio ya lifti kukiwa na watu ndani, bali walitakiwa kuweka kitu kizito chochote chenye uzito ndani ili lifti hiyo waifanyie marekebisho. So hiyo imekuwa ni moja kati ya habari ambayo of course imetapakaa mchana huu, lakini nikasema anyways wacha nisome pia na comments watu wanazungumziaje kuhusiana na tukio hili. Huyu hapa anasema, yani mnacheza na roho za watu kirahisi. Hivi kwa nini mafundi wasingejazana humo kwenye lifti wakati wanafanyiwa majaribio mpaka mnaruhusu watu wengine waingie? Hii sio sawa. Huyu anasema inajaribiwa na watu ndani. Yani hiki ndio kitu ambacho of course kimewashangaza watu wengi kwamba inakuwaje lifti inajaribiwa kukiwa na watu ndani. Una comment gani kuhusiana na taarifa hii? Tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi ni Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.